Hapo kuna kauli moja ulisema sijui wanamfananisha yule Che Malone na huyu na nani? Jina lake nani? Gift. Unaona bwana, majina yenyewe basi. Gift, unaona bwana? Yaani unafananisha na yule. Hebu angalia kwanza uzito. Huyu kacheza kwenye makundi klabu bingwa. Huyu Gift sasa ilikuwa ni wale Villa. Villa ilikuwepo kwenye mashindano ya klabu bingwa. Wanafanana vipi? Wewe uliona chani yule alikuwepo Gift huyu? Chani ile ya Uganda iliyochezwa kule. Sasa alienda Uganda. Sasa huyu Che Malone wewe kumuona wakati anaangusha pale chini anazima au zile nywele zinakudanganyeni jamani? Mnaangalia watu mnafananisha watu na nini? Hawa watu sasa hivi kufananisha vitu vya ajabu ajabu, sisi tushawachoka. Umeelewa? Wala hakuna mtu yoyote wa Simba ambaye amepagawa na zile kauli za Mohamed. Kwa sababu kwanza tushamzoea dogo na dogo anachokifanya, hata mimi ningekuwa natoa fedha zangu ningekuwa nawakumbusha watu, msidhanie yule anachota kwenye kisima tu, yule anatafuta hela na mipango mingi ya hela, na ile ni hela. Kwa hiyo mwisho wa siku yule kuna malengo kayapanga, kama timu atakuwa nayo yeye mkononi. Unaona bwana? Lakini sasa kila siku akitaka kuishika ile timu sheria zinambana. Lakini hela anatoa vile vile na hesabu zinakwenda. Mohamed sio hivi unavyoona sasa hivi, sijui kufanya hivi. Mohamed timu ikikaa mikononi mwake, anachokitaka yeye, wale wanaomaliza misimu wote, wale unaona wanaomaliza maliza karia yao mipira. Kwa mfano kama sasa hivi umeona kule Saudi Arabia wameenda kule kina Cristiano Ronaldo nani. Mohamed yeye mazingira yake anataka wale kina Cristiano Ronaldo kina nani wanaomaliza kina Mbappe, karia yao wanakuja kumalizia Simba. Sasa atawaletaje wakati timu ipo kwenye mikono ya serikali? Hivi sasa hivi timu iko kwenye serikali, ukiona taasisi kama vile maana kwenye serikali, lolote atalolifanya pale serikali ilizie, lakini sio binafsi, sio private ile. Hawezi kufanya jambo lake, anafanya vile kwa sababu ya mapenzi. Sasa akisema vile ndio story bwana mjini, kwani hela yake anayotafuta unashirikiana naye yule mjomba wako yule? Ile sio tu babake Gulamu, ile timu kabisa ya watu, kuna watu kibao wanapata starehe pale. Sasa kama anawakumbusha watu, jamani, hebu nipeni basi kama vipi? Manake mwanzo aliitaka ile timu. Wananzengo wakaja juu, timu yetu, timu ya mjomba, tumejenga nini, tumeshika makuti, sisi tumefanyaje, tumetoboka. Wengine walifika mbali akasema wapata mimba pale kwenye timu. Unaona bwana? Sasa kama umepata mimba kwa wazimu wako ndio unampelekea huyu. Akayakubali yale, kama wewe ulipata mimba, najua mtoto wako kashakuwa mtu mzima sasa hivi. Sasa mimi nataka nifanye jambo ili mtoto wako wewe ulompata hapa apate furaha. Kwa hiyo amewakumbusha kama ule mchakato unakwamishwa na kiongozi wa Simba, alitambue kwamba yule bwana bado anakumbuka. Kama ule mchakato unakwamishwa na watu wa serikali, wakumbuke kwamba huyu bwana ana nini, watoke nao serikali waseme kwamba Mohamed ile jambo unakwamisha mwenyewe. Sio akisema kama vile watu wa media mnachukua mnapiga mikelele, mnawachukua mnawasupport hii watu hawawezi kututoa mchezoni. Kama angesema kwamba kwa hili mlilolifanya na mchakato unasimama, mimi timu siipeleki sehemu yote ya season na sifanye usajili, hapa tungejua Mohamed anatuingisha timu. Jana wakati anasema habari hizo tunaiona timu inashuka maskati. Inaenda kufanya kituo kwanza, watu wapumzike pale wapate upepo wa Waarabu. Alafu wanatoka pale watu wanakula moyo, wanaondoka zake Uturuki. Leo asubuhi zamani tu watu wanakula maziwa yaliokuwa safi bwana, maziwa hayana tabu tabu. Sio haya maziwa ya ng'ombe na majusi kibao. Alafu hiyo yote fedha mdogo wangu. Na aina ya usajili unaouona sasa hivi ndio aina ya usajili ambao watu wanasajili. Nenda kachungulie mkataba wa mtu, nunua mkataba, njoo unaifanya kazi nao. Na wachezaji hawa watatu takriban wawili tumewaona. Huyu mwingine alikuwa anacheza ligi Rwanda. Naona bwana, mimi sio mshabiki sana wa Rwanda, lakini historia yake inaonyesha kacheza klabu bingwa. Wametoka awali, sio? Na Lion, sio? La yule Klamo nimemuona kwenye nusu finali. Umeelewa eh? Yule sio kwenye nusu finali, sio wenyewe katupiga yule. Katika zile goli tatu tulizochukua kule na yeye katupiga chuma. Umeelewa eh? Maana yake tunamjua kasi yake na tunaona kabisa mchezaji huyu. Huyu Che Malone mimi sikumuona kwenye hii klabu bingwa kusema kweli, kwa sio mshabiki wa kuangalia kundi lile. Lakini nilimuona kwenye chani wakati anazima pale na Waarabu nini, mataifa makubwa makubwa, yani nchi zilizoendelea endelea, sio unacheza nao watu macho anaangalia huku nini, umeelewa? Kwa hiyo mtu ambaye ana story kwa watu wa Simba tunasema huyu mtu wa mpira. Kwa hiyo ndio usajili tulikuwa tunautaka. Kwa hiyo unaona kabisa, labda ulikuwa umeuliza swali sijui kuhusu fullback. Fullback kama alivyozungumza ndugu yangu hapa, mara kwanza nawaamini sana viongozi wangu, hawajawahi kutuangusha. Na isitoshe usajili wa mwaka huu kausimamia sana nani? Mwalimu. Kwa sababu aliacha programu zake na akasema kabisa kwamba nataka nije nianze pale nilikoishia. Sasa karudi kaona, manake mpaka sasa hivi anajua kwamba fullback mmoja kashaondoka, mmoja kabaki nani? Shabalala. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo ana mipango yake, kwa sababu viongozi anao yeye, anashinda nao yeye, na timu anayo yeye, na ameenda nayo wapi? Uturuki, sio? Ndani kwenye shimo dogo hapa ambayo wanasema mgonga kuni. Mgonga kuni huyu muhimu. Huwezi kuwa na timu bila kuwa na misingi ile, kwa sababu kwa mfano sasa hivi una fullback Mtanzania, una golikipa Mbrazili, ishakuwa official.
Yule sasa aitangulia Uturuki.
Acha mambo yako bwana.
Ni kweli aitangulia Uturuki. Yule wanazaliwa na Robertinho, mtoto wa dada yake yule. Yaani alichomwambia tu twende Tanzania ukanifanyie kazi ya kuniokoa mimi mjomba.
Hizo za ndani kabisa hizo.
Wewe sema za ndani, mimi kiongozi unaongea na mimi hapa. Nakwambia ukweli kabisa, sio za ndani wala nini. Mimi najua kesho keshokuta najua namba yangu mnayo, utanipigia kiongozi kweli tumeona yule katangulia Uturuki muda mrefu, Robertinho anakuja huku, maana mizunguko kwa mkubwa. Aje huku ile ilibidi tena atafutiwe vibali kama unaona wachezaji waliobaki hapa. Kibali chako cha Brazil utakukuta Uturuki. Mambo yote tunaenda kumaliza kule. Unaona bwana, miliki timu tatu anakuwa yule fullback Mtanzania, fullback Mtanzania. Ndani sasa kwenye shimo watu wanaongea Kifaransa wote wawili. Afu wana nywele chafu. Nywele zao yani zimekuwa kama nzi, unajua? Shemaloni ndio hivyo hivyo na yule yani wale wanaongea Kifaransa wanaelewana. Enongabaka na mwenzie Shemaloni. Mgonga kuni. Mgonga kuni naye anatakiwa aongee Kifaransa ili awasiliane nao hawa. Watu wengi wanajua Kanuti. Kanuti anasogea mbele akacheza rafu mbele kwenye 18 ya watu. Umeelewa? Yaani si mechi ngumu, mechi ngumu kabisa, unajua ina viungo watata watata wale. Unaweka wote. Wewe unajua huyo mtu ambaye unamjua wewe unamzungumzia unamjua, lakini sio official sasa hivi kama kiongozi nikimsema jina kwenye media kama hii, alafu nitakuja kusutwa kwa sababu bado hatujamaliza mambo madogo madogo. Lakini yule ndo anakuwa pale chini, afu watu wawili viungo wengi tunaweka viungo watatu. Kiungo punda anakuwa kazi yake kwenda kutazama kwenye hatari wapi, afu Kanuti anaangalia kwenye majipu wapi, huyu mwamba anatia kwenye mashimo. Mtazame master plan Chama jinsi anavyomwangalia Onana wakati mikimbio yake yani. Yaani nyie kila siku mtatuoji mpaka mtachoka. Hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitaka na tunaitarajia kuiona. Mambo mengine ya uwanjani yakitokea tutashukuru, lakini mwisho wa siku tunaona kabisa aina ya wachezaji tuliowaletewa, kwa sababu kama mwaka jana au msimu ulioisha tumemaliza sasa tuna magoli 70 na ngapi? 75, 76, sio? Hiyo ya kwenye ligi, sio? Na ukienda mashindano yote nadhani akafika, anaweza akafika 100. Kwa hiyo kuchukua kwenye FA na ile klabu bingwa anafika 100. Forward kama hiyo ni hatari sana duniani. Lakini bado hatujatosheka. Lengo yani tuseme kwamba kwanza tunataka tumalize kwenye ligi kwenye 110 hivi magoli ya kwenye ligi. Kwenye FA kama magoli 30 yanatosha kwa sababu mechi sio nyingi. Kwenye klabu bingwa Mungu ndo anajua. Umeelewa vizuri? Ulikuwa unataka kuniuliza ukasema
Tumeona vilabu vyetu baadhi hasa Simba na Yanga. Sasa hivi Simba leo wameingia kwenye mfumo wa zile nini kadi za wanachama na CRDB, si ndio? Ni jambo zuri sana ambao wenzetu walishapiga hatua kwa kiasi kikubwa sana, sisi tu tunafanya sasa hivi. Kama kiongozi wa tawi, ni jambo muhimu sana la kuhamasisha au la kuelimisha wanachama wengine wa Simba Sports Club na mashabiki pia wanatamani kufahamu kuhusiana na hili. Naomba uelezee kidogo namna gani hiki kitu kitaweza kumfaidisha shabiki pamoja na mwanachama wa Simba Sports Club.
kwanza wenzetu gani? Wenzetu gani unasema? Maana wenzetu walipiga hatua wepi?
Wenzetu tunazungumzia mataifa mengine kama
Ah, sawa. Kwa first time hivi vitu kwa Simba sio vigeni. Unajua sisi tunamaliza sasa hivi mkataba na Equity Bank. System kama hiyo, kama hujui, manake wale ni benki na hawa ni benki. Uzuri zaidi hawa nadhani wanadili na serikali, CRDB, serikali eh? Kwa hiyo tumekuja kwenye serikali sasa hivi. Lakini mwanzo tulikuwa na Equity Bank na ambayo hili kama tawi unaloliona lina uzani sawa. Lina wanachama wanaoshabihiana na washabiki ambao wana kadi hizo. Kwa hiyo hawa walikuwa wanakimbizana na kauli mbiu ya viongozi tangu wakati huo. Wakati ule likanauzwa kadi shilingi 22,000. Nafahamu eh? Tuna wanachama takriban 50 ambao wana kadi hizo. Na wote tayari tushatia kwenye buku mule, manake tuwabadilishie, na walituambia kwamba kuna muda sio mrefu watakutuletea huyo mdhamini anaokuja. Tunashukuru alhamdulillah, leo tumeona CRDB wameingia hiyo issue. Kwa hiyo hii sio geni kwenye Simba, na maana watalipokea kwa mikono miwili. Alafu sasa wale wanachama wetu walikuwa na wasiwasi na zile kadi zao, tayari wanajua kabisa kwamba Simba kweli inawajali, kwa sababu tunatoka sasa kwenye kadi za Equity tunaingia kwenye CRDB ambayo inadili na serikali. Sio? Kwa hiyo kwetu sisi sio vigeni na hala tunajua si kwa viongozi wa Simba, washabiki wa Simba kwenye mambo haya. Ndio maana nilikuuliza mwanzo wenzetu gani? Maana yake si haya ndo muda mwingi tunayo. Huyu bwana kwa anacheka juu lakini anajua kwa sababu si yani ina maana hapa kama watu wawili watatu tu nikimuita atakuja na Equity ambaye ile na chata nyekundu, sio? Kwa hiyo hii imebadilika tu. Sasa tena nitumie nguvu gani mdogo wangu? Twende.
Okay, tumalizie. Tuna sasa hivi kimataifa timu nne zinaenda ili tuweze kutetea nafasi yetu ya kupeleka timu nne. Kila timu kwa nafasi yake inapaswa kufanya vizuri. Nahitaji kimpira kidogo. Una ushauri gani kwa viongozi wa Simba Sports Club pamoja na viongozi wa timu nyingine hasa Singida Fountain Gate kwa mara ya kwanza kabisa wanaenda kupeperusha bendera, kitu gani wakifanye kitu gani kuelekea kwenye haya mashindano ili tuweze kutetea nafasi yetu sisi kama Tanzania kupeleka timu nne kama kawaida?
Kwanza nisikilize kwa vizuri zaidi eh.
Unajua mimi hapa sasa hivi na miaka karibu 50 na nimeanza kujitambua kuipenda Simba nadhani na takriban miaka 17 8, maana yake zamani tofauti na sasa hivi. Sasa hivi mtoto wa miaka 5 Simba Simba kweli na analia mpaka anapigana. Kwa zamani oya oya tukisikia Yanga anashangilia na anashangilia. Lakini kujua sasa hii timu inaniuma mpaka natetemeka ni miaka 18, 17 mpaka 20, sio? Lakini tangu kipindi hicho ninachokwambia piga 50 sasa hivi najua wewe utajimanage mwenyewe lini. Tangu kipindi hicho Simba kwenye mashindano ya kimataifa afundishwi. Kwa sababu napewa story 1974 Simba ana qualify nusu finali. Haiwezi ukafuta story. Wewe leo kwa mwandishi wa habari haitoi story yako kwamba zamani wewe ulikuwa unacheza nini mchezo wa kujificha. Umeelewa eh? Ambao hauna dira yoyote katika maisha ila ulikuwa unajifurahisha. Kwa hiyo hiyo ni story yako katika maisha. Story ya Simba inaanzia hapo. Manake story ya Simba manake inaanzia hapo kwenye mashindano nini ya kimataifa. Tushawahi kucheza 74 nusu finali, tumetoka first time sisi ndio tumewahi kuchukua hapa klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, tumetoka tumecheza finali hii kombe ya